Tumeona sasa kwenye vijiwe, wana sehemu wanazoziita vijiwe, vijana kwenye makutaniko ya watu mbalimbali au vijana, anaweza akapita binti, unakuta mtu anamkonyeza au anafanya kitendo chochote. Lile ni kosa kisheria kupitia kifungu cha 135, yani linaitwa sexual assault. Sexual assault ni kosa kisheria, kumkonyeza binti lakini kwa namna ya kumsababishia bugudha au kumsumbua kijinsia, inaitwa yani kisheria tunaita sexual annoyance. Endapo utamkonyeza binti ili tu kumsababishia usumbufu wowote wa kijinsia, ukamkonyeza, ukampigia miruzi au ukatoa sauti yoyote au ukafanya ishara yoyote, kama sheria inavyoeleza ya kwamba ukiutter any word au ukiproduce any sound au ukishow any gesture ambayo inaashiria kumsumbua kijinsia, iwe ni mruzi, iwe ni kumkonyeza, lakini kwa madhumuni ya kumsumbua, kumfanyia bughudha kijinsia, hili ni kosa kabisa kisheria, na watu wengi hawalijui na mabinti wengi wamekuwa wakisumbuliwa mtaani. Unachotakiwa ni kuripoti tukio hili polisi mara moja, na kisha kesi hii itafunguliwa. Taratibu za kimahakama zitaendelea, ambapo utatakiwa kuita mashahidi wako utakuwa upande wa mashtaka. Mashahidi wako watakuja, wataeleza ni katika mazingira gani kosa hili lilitendeka, na je, huyu mshtakiwa ambaye unamshtaki alifanya kitendo hichi kwa namna gani? Je, alipiga mruzi? Alikuja akakuzunguka akakufanyia kitendo chochote, au akatoa ishara yoyote, au akatumia kitu chochote kuonyesha ya kwamba amekudharau na amekufanyia usumbufu au bugdha kijinsia. Kwa hiyo unatakiwa mara moja kitendo hichi kinapotokea, wewe binti ambaye nazungumza na wewe, unatakiwa kwenda kufungua kesi kituo cha polisi, na taratibu zingine za mahakama, uendeshaji mashtaka utaendelea, ambapo wewe sasa utakuja na mashahidi wako, utatoa ushahidi wako, ni saa ngapi na kwa muda gani na kwa wakati gani, mazingira yapi alifanya mshtakiwa huyu alifanya kitendo hicho. Kwa hiyo ni kosa kisheria, na endapo utabainika umefanya kosa hili, utakwenda jela miaka 5 au kulipa faini ya shilingi 300,000 au kwa pamoja. Yaani utalipa shilingi 300,000 na kifungo cha miaka 5. Kwa hivyo vijana wanapaswa kubadilika na kuitambua sheria hii, na mabinti pia wanaofanyiwa vitendo hivi wanapaswa kujua ya kuwa sheria imewalinda dhidi ya vitendo hivi.